Kama kuna siku iliyosubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka barani Afrika, hususan Tanzania, basi ni leo. Maneno mengi yamesemwa, vijembe vingi vimepigwa, huku kila mmoja akitamba kuwa mbabe dhidi ya mwenzake. Ukisikia kivumbi, basi ni leo. Leo katika moja ya jiji maarufu duniani linalotambulika kama Johannesburg, linalopatikana South Africa, majira ya saa 9 alasiri mchana, imechezeshwa draw kubwa michuano ya makundi ya klabu barani Afrika, yani kombe la klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, na makundi imepangwa kama ifuatavyo. Kuna jumla ya makundi manne. Kundi A kuna timu zifuatazo: Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, Pyramid Football Club kutoka Misri, TP Motema Pembe Mazembe kutoka Congo na Football Club Nouadhibou kutoka Mauritania. Kundi B kuna timu kama Wydad Casablanca kutoka Morocco, Simba Sports Club kutoka Tanzania, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast na Jwaneng Galaxy kutoka Botswana. Kundi C kuna timu zifuatazo: Esperance de Tunis kutoka Tunisia, Petro Atletico de Luanda kutoka Angola, Al Hilal Omdurman kutoka Sudani na Etoile Sportive du Sahel kutoka Tunisia. Kundi D kuna timu kama Al Ahly kutoka Misri, CR Belouizdad kutoka Algeria, Young Africans kutoka Tanzania na Medeama Sports Club kutoka Ghana. Michuano hii itaanza kutimua kivumbi mnamo tarehe 24 hadi tarehe 26 ya mwezi Novemba, ikiwa ni raundi ya kwanza ya makundi ya klabu bingwa na shirikisho. Ikiwa ni kumbukumbu nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, msimu uliopita wameishia katika hatua robo fainali ya kombe la klabu bingwa baada ya kutolewa na Wydad Casablanca kwa mikwaju ya penalti. Lakini kwa upande wa Young Africans wana kumbukumbu nzuri ikiwa msimu uliopita walitinga hatua fainali ya kombe la shirikisho, lakini walishindwa kuchukua kombe dhidi ya USM Alger ya Algeria kutokana na aggregate kushindwa kuwabeba. Nani kutinga robo fainali klabu bingwa msimu huu kati ya Simba au Young Africans? Mimi sijui, tusubiri Novemba 24. Endelea kulike, kusubscribe, kushare na kucomment kwenye Martinez TV. Kaa nasi tukujuze.